Baada ya jina Janus, baada ya Kristo likatoholewa kutoka kwa Janus likaja kuwa jina Januari, mwezi wangapi? Mwezi wa kwanza, ambalo ndilo jina la mwezi wa kwanza. Sasa jaribu kufuatilia nilikotoka mpaka nakuja kuitwa mwezi wa kwanza. Watu wa Mungu, haleluya! Watu wa Yesu, haleluya! Sijajua kama kuna mtu anadaka kitu hapo. Kwa hiyo unapojaribu kutaka kupambana na mwezi wa kwanza, hebu jaribu kurudi nyuma. Januari ni kitu gani? Halo, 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 Januari ni kitu gani? Yes, unataka kukamata mwezi kwenye kodi gani ili upate kupata unataka kwenye mwezi wa Januari, kwa sababu hata jina la mwezi wa Januari sio Januari, Janus. Haleluya! Lakini mbele pale utagundua hata hii Janus haikuwa mwezi wa kwanza, ilikuwa mwezi wa saba kwenye ramani za Kirumi. Kwa hiyo unaona vile ambavyo nyakati zinayumbishwa, yaani anapotaka kushika hapa anagundua ndipo niliposhika kuna kitu kinageuza, kinasema niko hivi. Pigia Yesu makofi, haleluya! Mmoja aseme amen. Watu wa Yehova sema amen, haleluya. Kwa hiyo huyu aliyekuwa na macho alikuwa na sura, jina lake lilikuwa, maana yake ni Mungu lililoabudiwa na Warumi kipindi hiyo, na lilikuwa lina uwezo wa kuona mambo yaliyopita au ya kukufafanulia historia ya yaliyopita, lakini ya kukuambia mambo yatakayotokea sasa na yatakayotokea baadaye. Na Warumi waliliambia, na hili ndio lililoitwa Janus kwenye kiganja chake cha mkono wa kushoto kilichokuwa na ufunguo, na hicho ndicho waliloliita jina kibebeo cha nyakati za watu. Maana yake waliamini nyakati zetu zinaishi kwenye huyo Mungu Janus. Sasa baada ya Kristo, hilo jina Janus ndipo lilipokuja kutoholewa, likatolewa kwenye Janus likaletwa kwenye Januari, mwezi wa kwanza. Bwana asifiwe. Mwanzoni mwa mabadiliko haya kulitokea mgawanyiko wa mitazamo kuwa mwezi Januari uwe ni mwezi wa ngapi? Maswali. Bwana asifiwe. Uwe ni mwezi wa ngapi? Maana Januari kwa tafsiri ya kawaida walipoliitia jina ungeweza kuweka hata wa 11, hata wa 12, ni jina tu, si ndio? Kuna watu walijihoji tu, huyu mwezi Januari tuipe mwezi wa ngapi? Na kati ya miezi migumu katika dunia ni mwezi wa kwanza, haijawahi kubadilika, Haleluya, haleluya. Anasema walikuwa na nguvu kuliko huyo mungu Janus. Kwa nini Janus atangulie? Hebu tuuliza, wanajiuliza wanasema, kwa nini Janus atangulie? Kwa nini atangulie? Kwa nini atangulie wakati kuna miungu mingine inaweza kufanyaje? Kutangulia. Na kama kuna utawala wa malango 12 ya kifalme, maana ilikuwepo miungu 12 inayogombania miezi iitwe majina yao. Kuna mtu ananielewa? Sema amen. Haleluya, haleluya, haleluya tena. Kwa hiyo wengine walidai kuwa miungu ndiyo yenye nguvu kuliko Janus. Kwa nini Janus atangulie? Miungu kama vile Februari, yani unajua mwezi wa pili unaitwa Februari. Sasa Mungu yule alikuwa anaitwa Februari. Jamani, haleluya, haleluya. Kwa nini asitangulie mta Mungu anaitwa Februari na Desemba? Jamani, haleluya. Sio Desemba, yule anaitwa Desemba yule. Sasa kwenye mwezi anaitwa Desemba, ila kwenye jina la yule Mungu anaitwa Desemba. Hali hii ilipelekea kuwa na wakati waliuweka kama mwezi wa pili, maana Februari, na wa 10 Desemba. Yani Janus aende kwenye mwezi wa au wa pili au wangapi? Wa 10. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati waliweka mwezi wa 12. Desemba ni mwezi wa 12, si? Mwisho wa siku waliamua kuurejesha uwe mwezi wa kwanza, Januari. Kwa hiyo walitamani waupeleke uwe mwezi wa pili au mwezi wa ngapi? Kwa hiyo kuna miungu mingine ilitakiwa itawale mwezi wa kwanza, kwa hiyo ile itakiwa ipeleke mwezi wa 12 au wa pili, lakini baadaye ikapatana wakapewa mwezi wa kwanza. Sanamu hii iliwekwa ndani ya hekalu la malango 12, na hekalu hilo lilifunguliwa wakati wa vita, ndipo lilipoabudiwa na kutolewa na sadaka na Warumi, wakiamini ya kuwa ibada ya kutabiri ushindi tangu mwanzo wa vita hadi mwisho wa vita. Oh, haleluya! Yaani wanapokutana na vita kwa ajili ya Warumi, waliingia kwenye logo wakaipelekea hiyo miungu ya kwao, wakatoa na sadaka, wakiamini toka mwanzo wa vita mpaka mwisho wa vita watashinda vita. Bwana asifiwe. Oh, haleluya. Na kweli miaka ya Mrumi anatawala dunia, Mungu Jana alikuwa maarufu sana kwa utawala wa Kirumi. Jamani, haleluya. Mwisho ni kwamba mtu aliyetaka kuanza jambo vyema na kumaliza jambo vyema alifanya ibada kwa Mungu huyo. Kibiblia mwezi huu unanasabiwa kutoka kwenye Kutoka kitabu cha 12 mstari wa kwanza na wa pili. Kutoka kitabu cha Kutoka sura ya 12, kitabu cha 12 mstari wa kwanza na wa pili. Ngoja tuone. Bwana asifiwe. Nisikie mtu anasema amina. Mwambie jirani yako usimwangalie tu alafu useme amina. Bwana asifiwe, haleluya. Kile kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa kwanza nasema, Mwenyezi Mungu akamwambia Musa na Haruni walipokuwa bado nchi ya Misri, mwezi huu utakuwa mwezi wa kwanza wa mwaka. Iambieni jumuiya yote ya 10 ya mwezi Anza kutangazwa mwezi wa saba wa Misri, lakini mwezi wa kwanza wa Kiyahudi. Jamani, haleluya! Na ndio maana mwezi wa kwanza wa kiserikali ni mwezi wa saba, ndio wanapanga bajeti, ndio wanaongeza mishahara, ndio kila kitu kinafanyaje, kinaendelea. Hata sijajua ni nani aliwafunulia hicho kitu, na hata ukimtafuta rais umuulize tafsiri yake nini, na hata yeye haelewi. Lipo hivyo lilivyo, inaendelea. Jamani, haleluya! Bwana asifiwe. Mwezi wa Nisani, mwezi wa Nisani, haleluya, haleluya. Msema Nisani, Nisani. Najua kuna gari inaitwa Nissan. Hakuna gari nyingi kama Nissan. Bwana asifiwe, haleluya. Unajua unapofanya utafiti, wako unafanya utafiti wa vitu vingi. Hebu ngoja tu. Msemo wa mitaani ya kiroho anasema huko Ulaya inadai kuwa kampuni ya Nissan kuwa na wakati ilitawala dunia juu ya biashara ya magari kwa sababu walijua siri ya mwezi wa saba kikawaida, ila ndivyo wa kwanza kibiblia, ule mwezi wa Nisani, yani mwezi wa fursa, wao wakaitwa Nisani. Sasa unapambana na mwezi wa kwanza unaoitwa Januari, si ndio? Lakini ukirudi jina lake lililoibeba Januari anaitwa Janus. Ukiita Janus unaita miungu, yani Mungu.